Unaona ule wa kwako ulioomba, kwa sababu unakumbuka maombi ulioomba. Lakini yeye anapandisha, kwa sababu anapandisha ninapokuwa kwenye mazungumzo. Na nasema lindeni nani, Emmanuel umerudi, linda kinywa chako sana. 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 Tena sana. Maana mimi nimeonyeshwa huo ni mlango ambaye shetani anaweza akautumia. Tena sasa hivi ukajikuta mahali kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anajenga mnara wake. Wewe bado umesimama na maombi. Huwa anaombaga saa 6 usiku. Yeye anakuacha. Saa zile unaingia kwenye maombi, mnara unasimama ujenzi. Kimaliza maombi yako kwamba nimemaliza sijui kazi yako, umemaliza sijui kuhubiri, umemaliza sijui kufanya nini, yao uliomaliza, shetani anasema wajenzi njooni. Wanaanza tena kupandisha. Wanapandisha, manake ni nini? Atakuwa ipo mtu pale. Mtaingia kwenye mazungumzo yasiyokuwa na maana. Sio lazima mtukane mtu. Sio lazima mseme habari za mtu. Jamani, mazungumzo yasiyofaa. Yasiyofaa manake nini? Yasiyojenga, yasiyobeba utukufu wa Mungu na yasiyojenga. Mimi wanasema kwenye wokovu hakuna ubesti wala ushosti. Lakini kuna watu wameokoka wana mabesti yao. Unasikia huyu ni rafiki yangu. Mimi sijasema msiwe marafiki. Huyu ni besti yangu. Tunapeana siri. Tunafanya nini? Katika yote. Mimi jamani, naombeni niwaambie ukweli. Mimi hakuna mtu anakaa karibu yangu kama rafiki. Hamna. Na hata mtu akijaribu hawezi, kwa sababu huo mlango niliufunga kwa sababu ya madhara haya. Sitaki kabisa urafiki wa karibu. Na hicho ndio ambacho kimefanya watu waseme huyu haingiliki, huyu haingiliki, huyu haingiliki. Kuna kitu nalinda. Kila mtu ni rafiki yangu. Akija huyu nitambeba kama ninavyombeba huyu. Akija huyu nitambeba kama ninavyombeba huyu. Lakini mtu akisema kwamba yeye ndo anataka awe na mimi, hawezi kunipata hata akafanya nini, kwa sababu huo ni mlango. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Huo ni mlango. Tena mlango mzuri sana, kwa sababu unaruhusu shetani anapanda, anajenga mnara wake kupitia huo urafiki katika mazungumzo yenu, ama katika masikio, ama katika kuona. Umeenda unatazama nini? Unakuwa na mipaka, unatakiwa uwe na mipaka, kwa sababu miguu yako pia inaweza ni milango ya kuzimu hii. Macho, mdomo, mikono, miguu, masikio, vitu hivyo vitano ni mlango wa kuzimu. Unaitwa kwamba ni milango ya kuzimu kwa sababu ndiyo ambayo inayopitishia sasa shetani matofali yake kujenga. Ndio hicho anachosema kwamba kila kijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu. Kwa maana yake ni kwamba nasema mafundisho umefundishwa, maombi umeomba, fundisho ulifundishwa limekaa ndani yako. Umeenda nyumbani unabubujika, unasema Yesu nakushukuru, Yesu nakushukuru, umesema na mimi leo, leo umenijibu, umesema na mimi. Ukifika nyumbani, shosti wako kaja, besti wako amekuja, ama ndio umepita kwake, ama umekutana naye, ama kesho, ama whatever. Mazungumzo yasiyofaa, haijalishi yanamuhusu mtu, haijalishi yanamuhusu nani. Mazungumzo yasiyofaa, haijalishi mnapeana, wewe ni mwanamke umeolewa, mnapeana stori zenu na mume wako, unamsengenya mume wako. Na mtu anaelewa nasema nini? Unamweleza kusaidie nini? Biblia inasema nini? Mambo yote tuende nayo mbele yake kwa kitu gani? Kwa sala na dua. Kwa nini siende kwake yeye? Niende nikakae na rafiki yangu nizungumze naye. Kwa nini siende kwake yeye nimwambie nakushukuru kwa sababu umemfanya mume wangu, ama umemfanya mke wangu, umemfanya kazi yangu, umemfanya hivi na hivi na hivi, nipeleke kwake? Kwa nini nipeleke kwa mtu? Mazungumzo yasiyofaa. Hiyo ni mitego tunayotegwa nayo, lakini hatujui. Hatujui wala hatuelewi. Ndio maana anasema katika Mathayo 12, kama sio 37, sio ni 30 na ngapi? Anasema jamani, kila neno, kila neno maana yake nini? Kuna maneno mengi ambayo hayafai mbele za Mungu. Mengi, mengi hayafai. Na hayo ambayo yasiyofaa ndiyo yanayoinua mnara wa shetani juu ya elimu ya Mungu. Maana hayo yatakupa mpango tofauti na mpango wa Mungu, Yatakuingiza kwenye maamuzi tofauti na maamuzi yake Mungu. Yatakuingiza kwenye kuwaza tofauti na mawazo yake Mungu. Utakaa utaongea, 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 sema, nilikuwa niko hapa napatapata mawazo kidogo. Haya, mawazo hayo yanakuja kukutoa kwenye mawazo ya Mungu juu yako wewe katika haya. Si ndio ni jana ndio tunajifunza darasani. Si ndio kilitokea kwa Ayubu hicho? Ndio ile wakati Mungu anasema na yeye, Ayubu anamwambia ni nani huyu anayekuja kuweka giza mashauri yangu? Si waliweka wale marafiki zake watatu? Si walikuwa wafanya biashara wenzake? Walijikusanya wakaja. Walizungumza, hakuna aliyemtukana Mungu pale. Walizungumza habari zao na za Ayubu. Tena walikuwa wanamsaidia Ayubu kama ni kibinadamu, walikuwa wanamsaidia. Wakamwambia, "Alo, tafuta hiyo dhambi uliyotenda. Haya hayawezi kutokea kama hujatenda dhambi." Sasa si ni mawazo mazuri haya? Mbona Mungu anakuja kusema kwa nini mnaweka giza mashauri yangu? Mwataka kumwambia yeye afanye kile ambacho mimi siko huko. Maana mimi hapa niko na ajenda zingine na shetani nataka kujichukulia utukufu. Nyinyi mnamwambia ametenda dhambi kutoka wapi? Mnaona hicho ninachosema mimi? Kwa hiyo sio lazima ukasengenye mtu. Kuwa makini sana. Kila kijiinuacho katika ile elimu ya Mungu. Hapo ndio utakuja kuelewa kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Maanake kila kilichoandikwa humu ni sehemu yangu mimi kutendea kazi na sio mawazo ya mtu. Kwa sababu mawazo ya mtu yatalenga tukio, lakini mawazo ya Mungu yatalenga kiini na sababu. Mawazo ya mtu hayawezi kupenya kwenye sababu. Sababu ili penya kwenye sababu lazima Roho wa Mungu ahusike. Na Roho wa Mungu akihusika ndio atatuma mtu, yeye ndio atatuma mtu, ndio atakuja kusema na wewe. Likiwa amekuja kwa neno la nani? La Bwana. Kuna mtu anaelewa mimi? Jamani, sijawaambia msiwe na marafiki, sijawaambia msiwe na mashosti, sijawaambia msiwe na mabesti. Lindeni vinywa vyenu, lindeni maisha yenu, lindeni na wekeni lijamu, mjue ni nini unazungumza na nani. Hilo. Mimi sina urafiki, yani mimi hakuna, sina. Hata akatafutwa kwenye ulimwengu wa roho hapatikani. Hata akitafutwa kwenye ulimwengu wa damu na nyama hamna. Hamna mtu anayeweza kuja akasema mimi ni rafiki yake Helena, tumeshibana. Hamna hata mmoja. Mimi sijashibana na mtu, nimeshibana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hamna mtu anaweza akaja, kwa sababu nimefunga, sitaki mtu achukue hiyo nafasi. Mtu akishachukua hiyo nafasi lazima utaenda nje. Yaani lazima utaenda nje. Ukipata tatizo kidogo tu, utasikia jamani, nimeona nikupigie. Yaani hapa nilipo moyo wangu unazimia. Kwa hiyo nikaona sina mtu mwingine wa kusema naye ni wewe. Ni nini jamani mpenzi wangu? Ni nini rafiki yangu? Ni nini amekusibu? Eti jamani ime hivi na hivi na hivi na hivi. Nasema ah, ndio hivyo. Anakuletea mawazo mazuri sana. Haya, wewe unajua kwa nini Mungu aliruhusu hivi? Kwa hiyo kwanza niende kwa nani na si niende kwake? Nikajua kwa nini ameruhusu hii. Kisha jua kwa nini ameruhusu. Basi. Mimi ndivyo ninavyong'ang'anaga na vitu hivyo. Nakaa kimya. Watendakazi na waelezaga saa nyingine kwa sababu vitu ni vya kazi, kwa hiyo lazima wajue. Utaona madhabahu haiko hapa, si mtauliza kuna mwizi alikuja hapa? Tumenyang'anywa madhabahu ya wenyewe. Wewe sasa tunazungumza kwa sababu ni lugha ya kazi. Lakini chochote kinachonikuta mimi mwenyewe na vingine ninavyoona kwamba haviwafai wao kujua, na meza mwenyewe. Mtakuja kusikia nikitoa ushuhuda wakati ishapita hiyo, kwa sababu Mungu alishafanya. Naogopa kutoka kwenye ile laini. Kitoka kwenye ile laini umeshajenga minara ya shetani. Kuibomoa kuna gharama. Kuibomoa kuna gharama. Kwa sababu kile ambacho ni cha kwake sasa, hiyo kusema elimu ya Mungu kama alivyoitaja hapa, inakuja inafunikwa kule chini na bakia huko chini haionekani tena. Na wewe sasa unataka kufikia hatua ya kuweza kutoka kwa wataka umuone Mungu, Mungu aonekane. Aonekane. Mawazo umepewa ni mazuri, yamegonga mwamba. Umeenda kuapply yamekataa. Wataka kutoka sasa hapa. Yule ambaye angekutoa, ambaye ndio elimu ya Mungu, imeshafukiwa na ile minara iliyopandishwa hapo juu na hayo mambo mengine. Kwa hiyo ili basi Mungu aweze kufanya, lazima ubomoe ile minara kwanza. Bomolewe itoke, ndio kile cha Mungu kianze kuonekana juu. Hapo tena unaanza kuingia kwenye mambo mengine, maombi ya nini nini nini. Bwana Yesu asifiwe. Kila kilicho inuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Na tukiteka sasa, hapa kuna kuangusha ngome, kuangusha mawazo, unabomoa hiyo minara nayosema mawazo, hivyo vinavyojiinua, maana hivyo vinajengwa na shetani kwa sababu vinazuia ile elimu ya Mungu. Kwa hiyo chochote kinachomhusu Mungu kwako unakuwa kama vile unakiona kwa mbali, alafu unaona kama vile hakifai, hakiwezekaniki. Mtu akikushauri tena habari ya Mungu, anaona kama unamchelewesha. Anataka aone unachukua nafasi gani ile ambayo itamridhisha yeye kwenye moyo, hata kama ni mtu anatoka kwenye nafasi ya Mungu. Unabomoa hizo, kisha bomoa hizo minara, ndio unakuja kuteka nyara. Huwezi teka nyara wakati minara ya shetani imesimama. Unateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Shetani akishajenga minara yake hapo juu, wewe mawazo yako kuhusu Mungu, kwa maana kutii kile ambacho anataka ufanye, ndipo hicho ambacho unachotakiwa kitokee kwako kiweze kutokea. Unajua kwa nini watu wanaona mtu anaweza kaja akakuelezea habari ya shida? Mimi jamani nilikuwa hivyo zamani pia. Nishajielezaga mimi mpaka ikafika mahali unaona kama vile haelewi. Kwa hiyo unaanza kutafuta vitu vingine, unakusanya wewe, vingine hata havina maana. Saa nzima unaelezea na vingine havina maana. Lakini ni kwa namna gani ile minara ilikuwa imejengwa. Kwa hiyo sasa mimi imenilemea na ndio ninayoiona. Hakuna kitu cha Mungu nakiona kabisa, si kwenye mawazo, sio kwenye fikra, sio kwenye moyo. Hakuna. Naona tu mimi nimelemewa. Kila nikitembea nasema jamani, mlima Kilimanjaro uko juu ya kichwa chako. Ukikaa na mtumishi wa Mungu yoyote unazungumza naye, unaona kwamba huyu mbona anielewi. Sasa ndo mbaya zaidi, unataka saa hiyo hiyo akuombee kwa sababu umelemewa, alafu yeye akuombee. Sasa ndio yule rafiki yako wewe Salome. Kaambia Salome, kamwambia nishamalizana naye. Aamini na hataki, yeye anataka aone mimi namuombea. Sasa ni sio kosa lake wala sio kosa la mtu. Amelemewa sasa, na ule kulemewa kwake, kama ngome haijaangushwa, siwezi ile hiyo mamlaka ambayo iliyo nini hiyo minara iliyosimamishwa itabakia kuwa hapo. Lakini ngome ambayo ndio nyumba yao inayohifadhi ikishabomolewa, ni rahisi kuangusha yale matofali, kuanza kupangua. Utapangua moja moja, utapangua moja moja, unaanza kukumbuka, unaanza kukumbuka. Kama ni mtu akikufundisha, akikuelekeza, akikushauri katika namna gani ya kwenda, namna gani ya kufanya, ndipo utakapokuwa unaanza kuona kama vile unaanza kuiona njia, kwa sababu unaanza kukumbuka wapi uliangukia. Sasa ndio unaona kwamba kumbe hichi ndio kilinisababisha hivi. Kumbe usemi sasa wewe unasikiliza, lakini na Roho wa Mungu ndio anafanya hiyo kazi kukukumbusha. Wakati zinatekwa, zinabomolewa, sasa yale ngome imebomolewa, minara imebomolewa, sasa unaanza kuteka nyara. Hizo nyara unazoteka, unateka nyara kwa sababu anasema kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, kwa sababu fikra zako zimeshindwa kumtii Kristo. Ndio pale ambapo kila kitu ukielezwa unaona kama vile hapana, mimi nataka maombi, nataka maombezi. Wewe unaniambia nije nisikilize neno, neno litanisaidia nini? Haoni kama lile neno linaweza likamsaidia kitu. Lakini sasa ikifika hatua hiyo ya kubomoa bomoa, ndio naweza kuteka nyara. Sasa fikiri, yani mtu anaweza akafikiri. Unajua ile mtu kutambua kwamba kuna mahali ndio palisababisha, ni fikra zimetekwa nyara. Sasa pale mwanzo zilikuwa ziko huko, hazijaachiliwa hata ndipo aweze kuelewa. Kwa hiyo hata akisema anafikiri, anaona kama vile bado yeye kwanza anaona wewe mbona ufanye unachotakiwa kufanya, wewe uelewe mimi nina shida gani? Mimi si nimekwambia nina shida. Anataka akuendeshe na kukuendesha, lakini kumbe sivyo. Shida ni kwamba fikra inakuwa imetekwa, lakini fikra sasa unaona unaanza kuiteka nyara, manake unainyang'anya fikra kutoka kwenye mikono ya adui. Manake yeye ameshaichukua hiyo, ni kama silaha anaitumia ili aendelee kutuma vitu yake, kama nilivyosema, matunda yale ambayo yanatokana na leo tumesema zile Giza ambazo sasa ni nyingi, ndio yale matunda ambayo yanamfanya mtu anakuwa katika hali ambayo sio, lakini yeye hajui ama anaona kwamba ni sawa. Teka fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo wakati fikra imeshatekwa nyara, kumbukumbu inaanza kutolewa vitu ndani vya kumkumbusha kwamba wakati fulani ilikuwa hivi na hivi. Ndio pale anaanza kukumbuka na kuona kwamba aha, kumbe hapa ndipo nilipoangukia. Kwa hiyo mtu anapotambua hivyo, ndio rahisi kutoka kwake hapo kwenye hiyo, yani kutoka kwenye hiyo mamlaka. Maana tunazungumza habari ya mamlaka, tuzungumza habari ya vitu vitu tu. Mamlaka ambayo inayotenda kazi ni malango inayotumika na adui. Na kwa nini tunasema ni malango? Ni malango kwa sababu ikishamkamata mtu, mtu yule amezuiliwa. Kama ni mamlaka ya Mungu ikishakaa na wewe, jamani, shetani akitaka si ndo anaenda kuomba ruhusa? Ni ngumu. Hawezi kukatiza tu kona fulani ya kwanza, ya pili, ya tatu amekupata. Sio rahisi namna hiyo. Kwa sababu wewe hauko kwenye ule utawala, hauko kwenye lile giza ambalo tumesema ni ile roho yake. Roho yake haina shughuli na wewe. Ni kama vile Yesu alivyokuwa amesema akiwa hapa duniani kwamba jamani, mkuu wa ulimwengu yuaja, lakini hana kitu na mimi. Hana kitu na yeye kwa sababu yuko kwenye ulimwengu mwingine. Na hilo ndio kanisa. Ndio maana mimi nasema mtu sio kasema kwamba msemo watu waliokoka wanapenda kusema sasa shetani akajiinua, alafu wengine wanafikiri kwamba ni sifa. Hakuna sifa katika hilo. Ila namuinua shetani mimi na kinywa changu. Hakuna sifa ya kusema tu kwamba shetani akajiinua. Alijiinua wewe ukiwa wapi sasa? Ilikuwaje mpaka akajiinua? Ulikuwa umelala usingizi? Manake ulikuwa kwenye hilo giza. Hilo giza ambalo nimesema ndio huo ulimwengu wake na ndio hiyo mamlaka yake inakutawala na kumiliki kabla hujaiona dhambi. Sasa watu tuliookoka tunajifariji kwa sababu tunatafuta zile dhambi za kuonekana, ya kwamba mimi sijazini, sijaenda kuzini, mimi sijui sija hivi, nimejilinda kusema uongo. Lakini huku ndani huku kusipowekwa kutengenezwa, vikakamatwa vyote hivyo vikakabidhiwa na kutiishwa kwake Kristo, kwake Roho Mtakatifu, mamlaka ya Mungu haiwezi kutenda kazi ndani ya mtu huyu. Sasa yale malango anayosema hivyo kwamba yatakuwa wazi, ndio hiyo mamlaka itakuwa wazi usiku na mchana. Manake wewe utalala usingizi. Anaosema mimi humpa mpenzi wangu usingizi. Kulala kwako usingizi, hata kama pepo amejipanga kuja, malaika wanakuwa wanakulinda. Ndio tunasema wanakuwa na ulinzi wa kiungu. Mimi sijasema kama watu wengine hawalindwi. Mimi nasema kwamba tunalindwa. Ulinzi wa kiungu unakuwa hapo, unakulinda. Hiyo vita inapiganwa, wewe huijui. Hiyo vita inapiganwa ya malaika na mapepo, wewe huioni. Ndio unaweza ukakuta kwamba kulikuwa na ajali, wewe ukaepushwa. Unaweza ukakuta kulikuwa na hiki na kile. Yaani kuna vitu vingi ambavyo huwa vinatokea, ni vile tunakuwa hatuoni nini ambacho kinachokuwa kinatendeka wakati huo. Kwa hiyo hapa anasema fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari sasa. Kwa hiyo utayari unatengenezeka, utayari kupatiliza maasi yote, chochote ambacho kilionekana ndani yangu kikakaa kama uasi, kwa sababu hakuna anayetenda dhambi asipoasi kwanza. Lazima utaasi kanuni, si ndio manake? Ukiasi kanuni utatenda ya huyu. Sasa unapatiliza hayo maasi yote, chochote kilichokusababisha ukaachana na kanuni ya Mungu, ndio unaweza ukashughulika nazo sasa. Ndio ukasema kwamba Ibilisi, achia nafsi yangu, wewe roho sijui ya kitu gani, ndio unaanza kuzitaja hizo. Sasa ni zile dhambi zinazoonekana kwa nje sasa, ambazo wewe unaziona sasa, labda ndio umeshafika huko, ama kwa ndani umekuwa ukiona labda unakuwa na tamaa na nini na nini, kwa sababu hiyo ni milango ambayo inakuwa inaanza kufunguliwa ili kuja kukuingiza kwenye kutenda. Kwa hiyo ndio unaweza sasa ukashughulika nazo, na ukishughulika nazo zinaweza kuachilia, kwa sababu sasa hizo ni roho za uasi. Ni roho ya uasi ambayo ilinitoa mimi kwa Mungu ikaniingiza kule, na mimi sasa nimetambua. Kwa sababu nimetambua, kwa hiyo ile roho ya uasi nashughulika nayo, kwa sababu kama roho ya uasi itabakia, itakuchukua masaa ama itakuchukua masiku, utarudi tena kule kule, kwa sababu ile roho ya uasi bado ipo inatenda kazi, ina uhai ndani ya mtu. Kwa hiyo hiyo roho ya uasi Unapatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Kwa maana yake ni nini? Ninaposhughulikia hayo, kama nilivyosema, hicho ndio kipindi ambacho napata ule uweza sasa. Nimetambua hiki, nimetambua kile, nimegundua anguko langu, nimegundua kinachonitesa nini, nimegundua kichwa yangu hii haijakaa sawa sawa. Wewe fikra, wewe ufahamu, wewe moyo, wewe hisia, wewe nia, unazungumza nazo kwa sababu huo ni uhai wako. Hivyo ni vitendea kazi vinakaa ndani ya nafsi. Mimi kuwa kwangu hai ni functioning ya vitu hivyo. Mtu ambaye anakuwa mlemavu na anakuwa hawezi, ni kama vile mtu anasema kwamba mwili wake umekufa ganzi. Kwa hiyo mwili kufa ganzi ni ugonjwa, kwa sababu functioning ya mwili wake ili aweze kusense, kuwaza, yani kuwa na ile hali ya kawaida ya kibinadamu, hata ukikanyaga chupa usikie uchungu ujue kwamba umeumia, haipo. Unaona? Sasa huyu mtu amekufa ganzi. Sasa kama nimekufa ganzi, ndio maana naelekea kuingia, nafanya dhambi, tafanya zinaa, nitaona ni kawaida, tafanya nitaona ni kawaida, tafanya kuwa na kawaida, kwa sababu mimi sina ile sense of ya kufikiri, sina. Ilishachukuliwa na adui, ameiweka kule. Kwa hiyo anakuendesha anavyotaka. Kitaka sasa hivi useme uongo, sasa hiyo hiyo atakuletea mtu hapo, alafu atakutengenezea mazingira ambayo ushaona ile ya pa hauna nafasi ya kufikiri na uongo ushasema. Alafu unatoka unasema sasa mimi nimedanganya pale, Mungu nisamehe. Lakini sasa nilichodanganya kwanza natakiwa niende nikamwambie ukweli. Sasa namwambiaje? Na huyu mtu alikuwa ananiamini hivi. Naendaje kumweleza mtumishi na alikuwa ananiamini? Si ataacha kuniamini. Unaanza kustruggle namna gani ya kutengeneza hilo ama niache. Unaenda kwa Mungu peke yake. Sasa kama ni jambo la kwenda kuconfess kwa uwazi wazi, tayari kifungo hicho tayari tena. Na wewe hutaki kwenda kwa sababu sijui unaona aibu, sijui unaogopa. Tayari kifungo cha kwanza cha pili, cha pili kinakuleta cha tatu, cha tatu na cha nne. Mwishowe mwili unakufa ganzi kabisa. Kwa hiyo hata ukikanyaga chupa hautasikia. Kwa maana yake ukiingia mahali pabaya hautasikia maumivu yake. Maumivu unayasikia ndani ya moyo, ndio unajua kabisa kwamba hapa nimekosea. Sababu unasikia moyo umekataa kuseto. Moyo unakataa kuseto kwa sababu aliye ndani ya makao hayo ameghadhabika, ameumia, munamfarakanisha na wewe. Kwa hiyo sasa anaanza kuona kwamba sasa anakaaje, umeweka uchafu, umeweka doa ndani. Kwa hiyo la msingi unatakiwa kutengeneza. Usipoweza kutengeneza, lakini sasa hii inatakiwa niifikie hiyo hatua ya kutii. Sasa sisi tunaanziaga huku chini kabla hatujatii. Tuanza kumkemea shetani wakati niko kwenye makao yake bado, wakati ameshika fikra zangu bado, wakati bado anapanda minara yake kila usiku na mchana, wakati ngome ile bado imekaa, ngome ile bado anayatamia, lile giza ambayo ni roho yake bado inanikalia. Sasa wewe utamuondoaje shetani? Utaondoaje hivyo? Kwa hiyo tunatakiwa usianzie huku chini. Huku chini ni hatua za mwisho. Kwa hiyo anasema ndio nikifungia hapo, nijaribu kuweka tu utangulizi. Ndio anasema yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu, mtu akijitumainia mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo, na afikiri hivi pia nafsini mwake ya kwamba kama yeye alivyo mtu wa Kristo, vivyo hivyo na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba leo kanisa tunateswa nje ya lango, lakini kuna mtu alishateswa nje ya lango. Yesu aliteswa nje ya lango ili sisi tusiteswe mahali yeye alitesewa. Tutakuja kuiangalia mchana, alafu tuone tunamalizia wapi, tuone neema ya Mungu inatusaidiaje kwa utukufu wake. Mungu atubariki.